Kwa jina naitwa Gabriel Chiguma, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tabora. Siku ya leo tulikuwa na zoezi kubwa sana la ukaguzi wa magari. Tulikuwa na zoezi kubwa la ukaguzi wa magari kama ilivyo ada, na tunafanyaga hivi kwa ukaguzi wa kushtukiza, kwa sababu ukaguzi tunafanya wa aina mbalimbali. Kuna ukaguzi wa pointi ambapo utakuta askari kwenye pointi wanafanya ukaguzi. Inawezekana ukawa ni ukaguzi wa nyaraka au ukaguzi mwingine tu ni ubovu wa kawaida wa kuona kwa macho. Lakini siku moja moja huwa tunafanya ukaguzi wa kushtukiza. Na ukaguzi wa kushtukiza huwa tunaingia stendi ambako yanaanzia magari ya abiria, tunakagua mifumo mbalimbali kama tulivyoona leo. Kwa hiyo ni ukaguzi ambao ni wa kawaida na mara nyingi tunaweza tukachukua baadhi ya muda. Kwa hiyo kuzuia kero zile za wananchi, huwa tunajaribu kuanza kuwatangazia kabla au kwanza, kwa maana tuna ukaguzi maalum. Kwa hiyo wananchi wasiwe na doubt kwa maana ya kuweza kujua kama atachelewa. Kwa hiyo ukaguzi wa leo tumeufanya kwa weledi kwa kutumia ukaguzi wa magari, na ni ukaguzi ambao kimsingi tunaufanya kila siku katika mkoa wetu wa Tabora, na mara nyingi unafanyika kwa awamu. Kwa hiyo tunaweza tukapanga kama nilivyosema kushtukiza na tukafanya hilo zoezi. Tulichokifanya leo, takriban gari 10 zimeonekana ni mbovu, na ubovu wake hizo gari ni mifumo mbalimbali. Na mfumo uliokuwa unasumbua hasa kwa magari ambayo yanapita kwenye rough road. Tumekuta kuna ball joint hazifanyi kazi, nyingine zimeachiwa, nyingine ndo kama hivyo zimefungwa kwa mipira. Japo ukiwauliza wahusika kufunga kwa mipira wanakuambia ni jambo ambalo wanazuia vumbi kuingia kwenye zile joint. Lakini vumbi hauwezi ukazuia kwa mpira au kwa kamba. Kitaalamu vumbi, kuna kwenye ball joint kuna mpira ambao unazuia kwenye ile grease kutoingia nini vumbi. Kwa hiyo hata ukiongeza ya kwako haitasaidia. Isipokuwa inapokuwa imeshaisha ndio inaweza ikapitisha maji na vumbi kama hivi. Kitu ambacho ni kosa na ni kosa la kisheria. Kwa hiyo mifumo mingine ambayo ilikuwa inasumbua ni mifumo ya braking system, ambayo tulikuwa tunakagua breki kwa kutumia chombo chetu ambacho kinaitwa infrared, na tumegundua baadhi ya magari ambayo yalikuwa hayana breki za kutosha, tumearudisha na yakaenda kurekebisha. Lakini magari yote 10 ambayo tumeyakagua yote yalikuwa na defect, kati ya magari yote ambayo yanatoka hapa Tabora, ambayo ni takriban magari mengi zaidi ya 100 ambayo yanaenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni ukaguzi ambao tumefanya kwa weledi, na hiyo mifumo kwa kweli tumeikagua, lakini nyingine ziko na ubovu wa mabodi kama mlivyoona, kwa sababu ilikuwa zimeshabeba abiria. Maelekezo tuliyowapa ni kwamba wakatengeneze, na mengine ambayo ilikuwa na abiria yaende, and then tutakuja kusimamia kwa maana ya kutengeneza zile bodi. Na tunafanya hivyo bodi kwa sababu huwa zina madhara. Kwa nje unaweza ukaona bodi imepigwa rangi ni nzuri, lakini ukichukulia barabara ambazo zina vumbi na zile vibration, unaweza kukuta bodi inakatika, ukakuta imeshalika na kutu muda mrefu, mwishowe ikakatika, aidha ikapoteza mizigo ya watu au vinginevyo. Lakini mifumo mingine ni mifumo ya injini ambayo tumeona inavuja, kuna leakage ya mafuta mbalimbali. Wakati mwingine utakuta mafuta yale yanapovuja na yanaenda masafa marefu, utakuta kwenye zile lita ambazo zimewekwa mle zinakuwa zinapungua taratibu, matokeo yake gari inaweza ikachemsha au ikakaanga injini. Nayo ni vitu vidogo sana, lakini ni muhimu sana. Kwa hiyo ni mifumo yote tumeikagua kwa ujumla, na lengo letu ukaguzi utakuwa ni endelevu, na wale ambao tumewapata wajoma tutaandikia hata matajiri barua kwa maana ya kurekebisha, lakini pia wamepewa hati ambazo ni za ukaguzi kwa maana ya kurekebisha yale makosa ambayo tumeyaona, na itakuwa kwa rahisi zaidi kuweza kurekebisha hayo makosa. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa matajiri wote wa magari kwamba jukumu la ukaguzi lipo kwa ajili ya kisheria na ni takwa la kisheria na ni jukumu lao wamiliki wote wa magari. Sheria inasema kwamba ni jukumu la mmiliki yoyote kutengeneza gari, na gari inayotakiwa kutengenezwa kwa kukaa barabarani iwe imeshakidhi vigezo vyote vya kuwa barabarani. Kukidhi vigezo ni kwamba mifumo yote ya gari iwe salama na iwe ikidhi masafa, na hili jukumu lake kufanya maintenance ya kila wakati. Maintenance haiwezi kulazimishwa na polisi kuweza kufanya vile. Kwa hiyo ni jukumu lake kuwa ana nyakati za kuweza kufanya ukaguzi. Achilia mbali gari ikitoka ruti ndefu, tunaamini kwamba lazima aingize gereji aanze kukagua mifumo yote. Je, imeregea? Kuna nati zimemisi, vitu kama hivyo. Lakini sasa sio jukumu letu sisi tuje tukuambie kafanye hiki. Kuna mambo mengine ya kuangalia kwa macho. Mathalan, umeona kuna baadhi ya magari nati hamna, au kama zipo basi zimeregea, kitu ambacho sio jukumu sisi tukukumbushe. Kwa hiyo ni wajibu wa matajiri au wamiliki wa magari kutumia mafundi wao Kuwa na utaratibu wa kuanzisha kama gari linapotoka safari waipitie yote mifumo yote, na hasa kwenye masuala ya matairi waangalie upepo, waangalie vitu vingine kama nati, lakini waangalie na leakage ndogo ndogo ambazo zinaweza kusababisha jambo likawa ni kubwa zaidi kama tulivyoona. Kwa hiyo wanaweza kaona tumewapa usumbufu, lakini ni afadhali wachelewe, bora wachelewe, lakini huko wametengeneza magari yao vizuri. Kwa hiyo hili tutabeba hizo lawama, lakini lazima angalau tubebe hizo lawama, lakini chombo kiko kwenye katika wakati wa maridadi. Kwa hiyo niwasisitize tena watengeneze magari yao. Tutaendelea kukagua na wasitulaumu katika swala kama hizi, kwa sababu ukaguzi au ubovu wa magari ni mojawapo ya sababu ambazo zinaweza kusababisha ajali. Tumeangalia kwenye ajali kuna mambo makubwa matatu ambayo yanaweza kusababisha ajali. Tuna makosa ya kibinadamu, lakini tuna ubovu wa magari, tuna uharibifu wa barabara au miundombinu na hali ya hewa, vitu vyote vinaingia. Lakini kwenye ubovu leo tumesite kwenye ubovu, kwa sababu makosa mengine ambayo ni human error, makosa ya kibinadamu ambao kwenye madereva wanashindwa kutii sheria, tunaendelea nazo kwenye operation mbalimbali na point mbalimbali, mwendo kasi na vitu kama hivyo, ulevi tumeshavipitia. Leo tulikuwa tumejikita zaidi kwenye swala la ukaguzi wa magari tu, na ambalo ni jukumu la wamiliki wote kufuatilia magari yao na kuweza kuyarekebisha. Kwa hiyo nadhani wito wangu kwao ni kuhakikisha wamepanga ratiba madhubuti, zile ni ofisi zao, ni lazima wazifanyie maintenance na waziangalie kwa jicho la tatu. Kama nilivyosema, ni heri ukawie lakini ufike salama. Na wao hilo jukumu, hilo gari tumewaelekeza wakatengeneze gari, na bado tunaendelea liko chini yetu, bado hatujaliruhusu liondoke. Na wale abiria tumehakikishia usalama wao kwamba lazima angalau mkawie lakini mfike salama. Lakini pia magari haya najua kabisa kunaweza wakachelewa na wakavunja sheria kwa maana ya kwenda mwendo kasi. Tuna VTS kwa maana gari zote tulizozikagua lazima tuzimonitor hata watakapokuwa zinaondoka, zinaenda mwendo gani na vitu gani. Lakini kimsingi abiria tuna usalama wao mkubwa bado uko mikononi mwetu. Tumewashusha kwa maana ya usalama wao ili gari litengenezwe, kwa sababu huwezi ukajua, huwezi ukatengeneza gari na abiria wako ndani. Kwa ndo maana tumewaambia wakae sehemu yote salama, then warekebishe lile gari. Baada ya muda gari litestiwe, na tuwezi kutesti gari na abiria wakiwemo ndani. Kwa baada ya matengenezo lazima litestiwe tena na vehicle inspector. Baada ya hapo basi atawakabidhi na abiria wote wataenda salama salimini.